Tunapokaribisha mwezi wa Septemba, idadi ya vifo vilivyoripotiwa hii leo ni 0, ishara tosha kuwa kila uchao makali ya janga la korona yanazidi kupungua. Hata hivyo, kutahadhari bado kunapigiwa debe na Wizara ya Afya.
We may be moving in the right direction, but we need to give it time and establish and see whether this trend that we are seeing will persist and will bring us to a flattening of the curve and thereafter decline or the slope of that curve.
Kulingana na mkondo wa janga hili katika siku 14 zilizopita, asilimia kubwa inadhihirisha kuwa bidii za kukabiliana na janga hili hatimaye zinazaa matunda. Kulingana na Wizara ya Afya, asilimia 5 ni kiwango kinachoashiria udhibiti wa janga hili.
Nairobi County continues to lead.
Katika hotuba yake hii leo, katibu katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman amefafanua hatari ya kirusi cha COVID-19 katika miili ya wanaovuta sigara. Hili likiwa miongoni mwa masaibu yanayosababishwa na binadamu mwenyewe pasi na kuwa na ufahamu.
The act of smoking and the social nature of many forms of tobacco use present risks of person-to-person transmission of respiratory diseases such as the SARS-CoV-2 virus that causes COVID-19.
Na katika takwimu hii leo watu wapatao 111 wameongezeka katika orodha ya wanaougua korona, jumla sasa ikifikia 34,315.
As this pandemic and the numbers started growing in the country, and you begin to pick up more and more positive cases, equally then the network of contacts becomes almost an exponential number. And this poses challenges in terms of being able to follow up and identify and trace and then test each and every contact and then their contacts and so on.
Hata hivyo, watu 318 wamepata nafuu, wengi wakitoka katika matibabu ya nyumbani. Jumla ya waliopata nafuu sasa ni 20,211. Ben Kirira, K24, Saa Moja.